Maelfu ya wafanyikazi wa kaunti hawajapokea mishahara yao kwa miezi kadhaa sasa, huku serikali za kaunti zikikabiliwa na uhaba mkubwa wa pesa. Ni hali ambayo wafanyikazi wa kaunti wanasema imewazidia mawazo, kwani wengi wameshindwa kulipa mikopo na hata kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Huyu hapa Crispin Otieno ambaye alimtembelea mfanyikazi mmoja wa kaunti ya Kisii na kuandaa taarifa ifuatayo.
Sophie Ondieki ni mmoja wa wafanyikazi anayehudumu kama afisa wa afya katika kaunti ya Kisii. Sophie amezongwa na mawazo, gharama ya maisha ikizidi kumlemea kutokana na kuchelewa kwa mishahara.
Salary yenye tumelipa ni ya February saa hii, March bado, na naona mwezi wa nne bado unaendelea kusonga. Tuko tumelipa jana, hiyo pesa yote unaenda unalipa madeni school fees, tena unabaki tena upweke, hakuna pesa. Tunaumia sana.
Ni changamoto anayosema imewakosesha baadhi ya wafanyikazi wenzake usingizi, wengi wao wakikosa namna ya kulipa mikopo waliochukua.
Madaktari, yani medical field, tuko depressed sana. Watu wako na depression, sasa tunashinda tunakimbilia wapi? Uko na kazi but haikusaidii.
Viongozi wa miungano wa wahudumu wa afya wamelalamikia hali hii ambayo wanasema huenda ikachangia ufisadi wa wafanyikazi wakijaribu kutafuta namna ya kujikimu.
You want us to take this as normal, that our salaries can delay for all this time. But when you hear that there is a medical personnel who has taken money from the patient, it becomes a big issue. But here is a person who cannot even provide something for their families.
Kulingana na gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa aliyefika mbele ya kamati ya bajeti ya bunge la Seneti siku ya Alhamisi, kaunti zinadai takriban shilingi bilioni 96 za mwezi Januari, Februari na Machi.
So far we have not received monies for January, February and March, almost 96 billion Kenya shillings.
Magavana sasa wakilazimika kupata hisani za benki kulipa mishahara ya wafanyikazi na kusitisha miradi ya maendeleo. Waziri wa Fedha Njuguna Ndung'u hivi majuzi aliahidi kuwa kaunti zitapokea mgao wa fedha za mwezi Januari mwishoni wa wiki ijayo, japo walionya kuwa hali si hali, kwani serikali ina mzigo mkubwa wa madeni.
Huku ukosefu wa fedha ukizidi kuathiri utendakazi wa serikali za magatuzi kote nchini, washikadau mbalimbali kaunti ya Kisii sasa wameonya kwamba iwapo hali itakuwa hivi, basi masuala ya ufisadi vilevile yatazidi kuongezeka katika serikali za kaunti. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.